Najua Young Africans ndio kinara wa mashabiki duniani kote. Ninaposema duniani kote, naomba nieleweke vizuri. Young Africans ndio wenye mashabiki bora duniani kote. Tunatoa funzo na tunawaonyesha wenzetu namna ambavyo Young Africans inawapenda mashabiki wote duniani. Dakika ya 12 tulikuwa na respect leo kwa ajili ya mashabiki ambao tulikwenda Rwanda kwa ajili ya kujipongeza, kuonyesha kwamba Yanga ndio timu ya kwanza kwenda ugenini kuujaza uwanja wa ugenini kuliko mwenyeji. Tulienda kutoa funzo. Kwa hiyo leo dakika 12 tulikuwa tunajipongeza. Wakati tunajipongeza, lakini dakika ya kwanza ya mchezo tulikuwa na rest in peace mashabiki wa Namungo. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba
RIP mashabiki
wenzetu wa Namungo. Yes, wao wamesafiri kwa kilomita nyingi, lakini wamepata tatizo njiani, na nilisema kabla ya mechi kwamba hawa kwa sababu wamepata matatizo makubwa, tuna uwezo wa kuwapunguzia dozi, badala ya kuwafunga zile 5-5 tukapunguza kidogo, tukawafunga 1-2 kwa ajili ya kuomboleza msiba. Unajua mtu kama yule amepata matatizo makubwa, ukimwongezea na mzigo wa goli nyingi, wakiondoka kule wanaweza wakachanganyikiwa wakashuka daraja, alafu ukizingatia ile timu inatoka sehemu ambayo waziri mkuu anatawala kidogo, ndo mbunge wao, kwa hiyo inaweza ikaleta shida kidogo. Kwa hiyo tukaamua kupunguza dozi, wasipagawe, warudi kwanza wakafanya mazishi, raundi ya pili tutawapiga kile kipigo ambacho sisi tunataka kuwatandika.
Kabla tujaendelea, tupate tafsiri kwanza ya hicho ambacho umekiandika kwenye
Nimesema ni dakika ya 12. Tulikuwa tunajipongeza duniani. Mimi nimesema duniani. Kama kuna mtu anabisha na udunduka wake, yeyote anayebisha aniambie ni timu gani imewahi kufanya kilichofanywa na Young Africans kwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Tunasafiri kutoka kwenye nchi yetu tunaenda kwenye nchi ya ugenini kucheza mchezo wa ugenini, tukaujaza uwanja kuliko wenye mechi yao wakiwa nyumbani. Yaani kama imewahi kutokea labda Liverpool kacheza na Real Madrid kwenye ardhi ya Spain, alafu mashabiki wa Liverpool wakawa wengi kuliko Real Madrid, waniambie na waseme wanikosoe mimi, lakini kwangu naamini statistics ziko sawa sawa. Duniani kwa mara ya kwanza Yanga wameenda kwenye kiwanja cha ugenini, wamepiga full house, wamekuwa wengi kuliko wenye mechi yao wakiwa nyumbani. Kwa hiyo tunajipongeza kwa dakika yetu ya 12 na tumejipongeza vizuri, wakati huo tukiwa na huzuni kwa dakika ya kwanza kwa mashabiki wa Namungo kupoteza uhai.
Umesema mmewapunguzia dozi Namungo hii leo, sio kwamba uwezo ambao wameonyesha kwenye mchezo wa leo?
Hakuna uwezo, kwa sababu naweza nikazungumza sasa statistic kwa dakika zote 90. Dakika 90 Young Africans wame create chance zaidi ya 8, wamepiga shot on target 4 ambazo goalkeeper kadaka 3, moja imeingia kambani. Kwenye dakika zote 90 tumemiliki mpira kwa asilimia zaidi ya 70 plus kuendelea. Yani tumemiliki mpira kwa asilimia zaidi ya 70. Namungo alikuwa anacheza defensive game, Yanga tulikuwa tuna possess, lakini mwalimu kaonyesha umahiri wake namna ambavyo timu ilikuwa labda sehemu gani ambayo alikuwa anataka kuongeza ubunifu zaidi kwenda kuwafungua Namungo na kuwaweka kambani. Pale ambapo alifanya sabu ya watu wawili tu kwa pamoja. Amemuingiza Jesus Ducapel Moloko, amemuingiza Mudathir Yahya basi. Moloko ameweka assist, Mudathir ameingia kambani. Ni vile vile mwendelezo wetu wa last season ambapo Profesa Nabi alikuwa anafanya kwa hesabu zake kuangalia namna ya kuwafungua pinzani, anaingia kambani. Michezo ndivyo ilivyo ya ligi kuu Tanzania bara. Hatuwezi kushinda kila mchezo goli 7-5, hiyo haiwezi kutokea. Lakini dozi yetu ya 5 haimaanishi kwamba imepotea. Dozi ya 5 watu watakutana nazo sana. Huyu tumempunguzia kwa sababu ya matatizo, lakini pale ambapo mchezo una uwezo wa kupata ushindi, pata ushindi kwanza kwa ajili ya kuongeza alama 3. Mimi nakwambia tuko kwenye table pale juu. Tuko kwenye table kwa alama 9, tuko juu ya table kwa magoli 11. Hatujaruhusu bao hata moja. Young Africans hatujaruhusu bao hata moja kwenye michezo yote plus ya Champions League mpaka ya ligi mpaka ile ambayo tumeenda kucheza Tanga. Yanga tumeruhusu goli moja la penalty ndani ya dakika 90. Hatujaruhusu goli ambalo watu wana uwezo wa kucheza wakatufunga. Kwa hiyo sisi timu yetu ni imara kuanzia kwenye eneo la ukabaji, eneo la midfield, kwa sababu bado sisi ndio ambao tunamiliki mchezo kwa asilimia nyingi kuliko timu yoyote tuliyowahi kucheza nayo. Na bado tuko bora kwenye ushambuliaji, goli 11 kwenye ligi hii. Yaani ili madunduko watufikie pale kwenye mchezo wao dhidi ya Coast wafunge 7-0.
Wewe unaiona 7-0 kwa golikipa Ayubu sijui nani? Ubuyu nani? Golikipa anaitwa nani? Ubuyu Ayubu.
Ayubu.
Aubu.
Ayubu.
Ndio huyo golikipa wa Kilaza. Yule ambaye anaruhusu magoli, yani analengwa kwenye tumbo lake na bado mpira unaingia. Sasa watu wakilenga pembeni inakuwaje?
Kuna kipa ambaye hafanyi makosa duniani.
Makosa yanatokea, lakini kuna makosa ya kimchezo. Wewe ushawahi kuona Diarra kalengwa alafu ikaingia? Kwa makosa hayo kama kweli yanatokea. Diarra ameshawahi ushawahi kumuona Diarra amefanya makosa namna hiyo? Mimi nakwambia yule Ubuyu nini Ubuyu Ayubu ndo nini?
Ayubu. Kawaida Ayubu.
Ayubu wewe umekusikia, mimi ndo nilisikia ile Ubuyu.
Hadi kwenye vitabu vya dini lipo.
Yaani La Zuzu unaweza kulitamka.
Alikuwa nani? Pacome Zizu. Unazungumzia Zinedine Zidane kwenye mpira. Majina kama ya Pacome Zouzoua, Zizu, Zinedine, hayo majina ya kifootball. Lama kama unazungumzia maostazi wa madrasa kidogo, Ayubu anaweza kawa ostazi wa madrasa mzuri. Yaani yule kama wamemleta Tanzania kwa ajili ya kufundisha watu madrasa kidogo inaweza kawa sawa sawa, lakini kwenye football sijai kuona Ayubu akawa mchezaji. Ayubu hata nyinyi Manchester huko Liverpool mshawahi kusikia mchezaji anaitwa Ayubu?
Kumbe wanakuwa akina nani?
Ayubu mimi nakwambia ni ostazi wa madrasa. Iko sawa sawa.
Unamzungumziaje super sub Mudathir Yahya ambaye amewapa ushindi?
Kwanza niseme kiungo kutoka Zanzibar yule ndo anaitwa Zanzibar Finest pekee ambaye amebakia kwenye eneo la midfield, kwa sababu yuko ambaye anacheza kwenye ukuta wa Young Africans Ibrahim Bacca, lakini unapozungumzia midfield Zanzibar Finest nchi kwa sasa ni Mudathir Yahya basi, ambaye ukimpa majukumu ya kucheza nambari 6 anafanya, ukimpa majukumu ya kucheza nambari 8 anafanya, ukimpa majukumu ya kucheza namba 10 anafanya. Pale ambapo mwalimu alikuwa anahitaji kiungo ambaye ana uwezo wa kupiga, kuingia kwenye box kwenda kumalizia zile rebound ambazo zitakuwa zinabaki, ndio mwalimu akampa yale majukumu na akaenda kuyatimiza. Dakika 90 yeye kaibuka kama man of the match na ameibuka kama mchezaji ambaye ameenda kuwafurahisha zaidi wananchi kwa siku ya leo, kwa sababu tutakaa kwa muda hapa baada ya Champions League kutokuchezwa kwa ligi kuu. Kwa hiyo ameenda kukata zile ngebe ambazo zilikuwa zimeandaliwa na wachambuzi wa soka, ngebe ambazo zilikuwa zimeandaliwa na madunduka kweli kweli, ambao walikuwa wameandaa memes nyingi baada ya kuona dakika 85 bila bila, lakini ukiangalia dakika 90 nyuso zimewashuka kweli kweli. Yaani saizi ukiwauliza madunduka nani anaongoza ligi, Yanga ameruhusu goli lini? Yaani hawana majibu. Saizi sisi tuna enjoy tu, tunafurahia maisha. Na niseme kwa sasa kwenye nchi, anayeona Yanga anacheza na timu dhaifu alete timu yake tupambane nayo dakika 90, tuone timu yake ina ubora kiasi gani. Lakini kwa sasa sioni mpinzani yoyote ambaye ana uwezo wa kupambana na Young Africans.